الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحbihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Thumma amma ba'da, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kuendelea na kozi yetu ya Tafsiri al-Quran al-Karim chini ya usukani wa African Islamic Academy. Leo tukiishi chini ya kivuli cha sura mbili, Suratu Takathur na Suratul Qari'ah. Tutaanza na Suratu At-Takathur. Sura hii jina lake ni At-Takathur, na imeitwa Suratu At-Takathur kwa jina hili At-Takathur kwa sababu ya kutajwa neno hili katika sura hii. Ibn Ashur ambaye ni mmoja katika walio tafsiri Qur'ani anasema katika tafsiri yake kuwa sura hii imeitwa katika miswahafu mingi na tafasiri nyingi kwa jina hili la Suratu Takathur, na ndivyo alivyoita Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi katika sunani yake au jamia yake. Ana mlango kaupatia jina hili Suratu Takathur. Na vile vile Ibn Ashur anasema Suratu Takathur imeitwa katika baadhi ya miswahafu kwa jina hili Suratu Alhaakum, na sababu ni kuwa neno hili la Alhaakum limekuja katika sura hii, na jina hili la Alhaakum ndilo alilolitaja Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika moja mwa milango yake katika sahihi yake. Hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Shikhir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, aliyoitaja Imam Muslim katika sahihi yake, anasema Abdullah ibn Shikhir, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, siku moja nilimjilia Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, wa huwa yaqra'u, na yeye anasoma Alhakumut Takathur. Tayari inaonyesha kuwa sura hii katika majina yake ni Alhaakum. Vile vile sura hii imeitwa kwa jina hili la Al-Maqbara kwa sababu kuna kutajwa makaburi ndani yake. Haya ameyabainisha Al-Imam Al-Alusi rahmatullahi alayhi katika tafsiri yake Ruhul Maani. Suratu Takathur ni katika zile suwar ambazo zimeteremka Makka, kwa hivyo ni suratun makkiya, na wametunukulia ijma' juu ya hili zaidi ya mmoja katika walioitafsiri Qur'ani, akiwemo Ibn Atiya, Ibn al-Jawzi na vile vile al-Imam al-Qurtubi, al-Sheikh al-Qur'ani alayhi rahma alayhi wa ala jami'an rahmatullah. Ama idadi ya aya katika Suratu Takathur, aya zake ni 8, na idadi ya vilma vyake ni 28, na herufi zilizokuja katika Suratu Takathur ni herufi 120. Ama utaratibu wake katika msahafu, sura hii ni namba ya 102, tukifahamu kuwa sura zote katika Qur'ani ni 114, na inaangukia sura hii katika juzuu ya mwisho, juzuu ya 30. Malengo na makusudio ya sura hii ni kukatazwa chenye kupelekea adhabu, annahyu amma yajurru ila aladhab.
Katika makusudio vile vile ya sura hii ni kukumbushwa kuwa kuna kuulizwa siku ya Kiyama. Tusighafilike na jambo hili kuwa sisi ni wanadamu, tuko kwenye mgongo wa ardhi, kuna siku tutaondoka na kuna siku tutafufuliwa na kuna siku tutaulizwa. Kwa hivyo katika sura hii kuna ukumbusho juu ya kuulizwa siku ya Kiyama. Ama maudhui ambazo zimeishiriwa katika sura hii, kuna maudhu ya kukatazwa kujifakhiri na kushindana katika kukithirisha mali na watoto. Vile vile kuna kusisitizwa juu ya kujiwekea akiba katika matendo mazuri na kusisitizwa kushikamana na yale mambo ambayo yatatuokoa sisi na kutuepushia adhabu siku hiyo. Vile vile katika maudhu ambazo zimeishiriwa katika sura hii ni kusisitiziwa kuwa kiyama ni kitu kipo na ni kitu cha haki, na kuwa kuna na hesabu na hesabu ni kitu cha haki, na vile vile kuna na malipo na malipo ni kweli, yani ni jambo lipo. Suratu Takathur aya zake ni hizi. Qala Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna 'ilma al-yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Maana ya kiujumla ya sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii akimlaumu kila ambaye ajishughulisha na kuacha kumtii yeye, akisema Rabbuna tabaraka wa Ta'ala, yamewashughulisheni nyie enyi watu mukaacha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kule kukithirisha kwenu na kushindana kwenu baina yenu katika kukithirisha mali na watoto, mpaka mukaondoka kwenye mgongo wa ardhi mukazikwa kwenye makaburi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hali ya kumkemea kila mmoja anayefanya hilo, akiwaambia komekeni na kila chenye kuwashughulisha nyinyi na kumtii yeye kwa kushindana katika kukithirisha mali na watoto. Hakika mtakuja kujua baada ya kufa kwenu kosa hilo na mwisho mbaya wa jambo hilo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazidi kusisitiza kuwa hakika mtakuja kujua baada ya kufa kwenu kosa hili na mwisho mbaya. Kisha akatwambia sivyo, lau mungelijua kujua kihakika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufua nyinyi siku ya Kiyama na atawalipa nyie juu ya matendo yenu, basi yasingeliwashughulisha haya mukaacha kumtii yeye. Yapi hayo? Ya kushindana katika kukithirisha mali na watoto na mengineyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, na huku anatia kiapo kuwa hakika mtaiona jahim, mtauona moto wa jahannam siku ya Kiyama. Akaapa tena Rabbuna tabaraka wa Ta'ala kuwa mtaiona jahim siku ya Kiyama, kuona kihakika kuliko sisitizwa, mtaona kwa macho yenu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazidi kutia kiapo akisema kuwa hakika mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya yale ambayo muliokuwa mkineemeka nayo hapa duniani.
Hii ndio maana ya ujumla ya sura hii, Suratu Takathur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaifungua sura hii kwa vilma hivi, alhakumut takathur. Neno alhakum ukilipeleleza vizuri ni vilma viwili. Kwa hivyo hapa kuna alhakum ambayo ni fi'lun madhin, kisha kuna na maf'ul. Sasa ndipo pale tukaeleza kuwa tofauti ya idadi ya vilma au herufi kwa wanavyoni huwa sababu ni kama hii. Sasa wengine huchukulia kuwa alhakum ni neno moja, wakahesabu kuwa aya hii ina vilma viwili, alhakum ni kilma na atakathuru ni kilma cha pili. Lakini wengine alhakum kwa wao ndio hisabu ikapelekea itofautiane na hisabu ya wengine, ni kuwa alhakum, baadhi ya wanavyoni wameizingatia neno hili alhakum ni vilma viwili, yani ni fi'lun madhin na ile kum ni maf'ul. Almuhim, alhakum takathur maana yake ni kuwa limewashughulisheni nyie kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, enyi watu, kule kushindana kwenu katika kukithirisha mali na watoto na vingi vinginevyo. Alhakum takathur ay shaghalakum an ta'ati llahi ayuha nnas atakathuru bil amwali wal aulad. Hili jambo la kushindana na jambo la kujifakhirisha kwa mali na watoto, jambo hili limewashughulisha nyinyi kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na sio mali na watoto tu, la, ni mali na watoto na mfano wake katika matai dunia, starehe za duniani. Ulama watuambia neno hili la atakathur ni mtu kutaka awe na kingi zaidi ya mwingine, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Suratul Hadid, i'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Jueni annama, kuwa si kitu kingine, alhayatu dunya, huu uhai wa dunia, la'ibun wa lahwun, ni mchezo na ni pumbao, wa zinatun, na ni pambo, wa tafakhurun bainakum, na ni kujifakhirisha baina yenu, wa takathurun, na ni kushindana katika kukithirisha, fil amwali wal aulad, mali na watoto, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakemea wale ambao kazi zao ni kujifakhirisha na kujiona na kushindana katika kukithirisha mali na watoto, jambo lile likawasahauzisha wao kumtii yeye na kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala. Alhakumut takathur. Aya ya pili, hatta zurtumul maqabir, yani nyinyi mmedumu katika hali hiyo ya kushindana katika kukithirisha mali na watoto na mengineyo mpaka mulipoifariki hii dunia na mkazikwa kwenye makaburi. Yani mmejisahau kabisa kuwa nyinyi mmeletwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya kusimamisha ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mkadumu katika haya na haya yakawasahauzisha malengo ya kuletwa kwenu hapa duniani, na malengo ni ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Kwa hivyo alhakumut takathur, mambo haya yamewasahauzisha mkaacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mkadumu katika hali hiyo mpaka mulipoifariki hii dunia na mukayajilia makaburi, kwa maana mukazikwa. Imekuja hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Shikhir, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, aliyoitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake, annahu qal, asema ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, nilimjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam, huwa yaqra'u alhakum at-takathur, na Mtume anaisoma sura hii. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam Akatwambia, yaqulu ibnu adama mali mali, mwanadamu atasema mali yangu mali yangu. Angalia mwanadamu namna alivyoghafilika. Yeye ana mali hapo ulimwenguni, lakini anasema mali mali, mali yangu mali yangu. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, wa hal laka ya ibna adama min malika illa ma akalta fa afnait, na huna ewe mwanadamu katika mali yako ila kile ulichokila na ukakimaliza, au labista fa ablaita, au ulichokivaa ukakifanya kiwe kikukuu, ukakiozesha, ukakifanya kimalizike, au tasaddaqta fa amdaita, au ukatoa sadaqa ukaondoka ukataraji thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una mali ambayo utayadai mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine iliyokuja katika Sahihu al-Imam Muslim vile vile, Mtume alayhi salatu wasalam atuhadithia akitueleza kuwa mwanadamu haya ndiyo maneno anayasema, mali mali, mali yangu mali yangu. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia, innama lahu min malihi thalath, hakika si lingine anao yeye katika mali yake vitu vitatu. Ma akala fa afna, kile alichokula akakimaliza. Au labisa fa abla, au alichokivaa akakifanya kiishe. Maanake ukivaa nguo inamalizika, inakwisha muda wake. Au a'ta faqtana, au akatoa kisha akajekea thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akatuambia, wama siwa dhalika fahuwa dhahibun wa tarikuhu linnas, na yasiyokuwa hayo yataondoka na atayaacha kwa watu. Kwa hivyo wewe mwanadamu, kwa nini wajishughulisha na mali? Kwa nini wajishughulisha na ulimwengu ukaacha malengo ambayo kwayo ndiyo umeletwa hapa duniani, malengo ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika kuyakemea haya atuambia, kalla sawfa ta'lamun, sivyo, ma hakadha yanbaghi an taf'alu, hivi sivyo inavyotakikana nyinyi mfanye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukomesha, komekeni na kujishughulisha na kukithirisha mali na watoto, jambo ambalo likawapelekea nyinyi kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo likawapelekea nyinyi kusahau taa na malengo ya kuletwa hapo ulimwenguni ambayo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, kalla sawfa ta'lamun, yani hakika mtakuja jua baada ya kufa kwenu kosa hilo mlilokuwa mkilifanya la kujifakhirisha na kushindana katika huu ulimwengu juu ya kukithirisha mali na watoto na mengi mengineyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena kuzidi kuyasisitiza hayo, thumma kalla sawfa ta'lamun, tena sivyo, hakika mtakuja jua. Kwa hivyo hii ni taukidun lafdhi, ni kusisitizwa tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasisitiza tena yale aliyoyatanguliza aliposema kalla sawfa ta'lamun, anazidi kuyasisitiza thumma kalla sawfa ta'lamun. Kwa hivyo hii takrir au takrar iliyokuja katika sura hii ni ya kusisitizwa. Aya hii thumma kalla sawfa ta'lamun imekuja kusisitiza ile aya iliyotangulia ambayo ni kalla sawfa ta'lamun. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza hii takhwif na hii tahdid na hii waid, akituambia komekeni na kila chenye kuwashughulisha nyinyi na kumtii yeye. Kipi hiko? Cha kukithirisha mali na kujifakhirisha baina yenu juu ya mali na watoto na mengi mengineyo. Hakika mtakuja jua zamani adhabu au zamani mauti yatakapowateremkieni, mtakuja kugundua wakati huo kosa mlilokuwa mkilifanya hili la kujifakhirisha na kushindana katika mambo ya kiulimwengu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Hapa makemeo yamekaririwa tena kwa mara ya tatu, kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Kwa hivyo hakuna katika Qur'ani kuwa aya au neno au herufi imekuja bila ya maana. La, hii takrar ina maana yake, nao ni kule kusisitizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo lao mungelijua ilma al-yaqin, yani kujua kihakika kiyaqini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zidi kutusisitiza juu ya kuacha kila ambacho chatushughulisha sisi na taa yake, kila ambacho chatuweka mbali na kumwabudu yeye katika vitu vya kiulimwengu vya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Neno ilma, ulama watuambia hii ni maf'ulun mutlaq, kwa sababu neno ta'lamuna limetolewa kwenye neno hili la ilma, na ta'lamuna hii ni fi'lun wa fa'il, kwa hivyo yahitajia maf'ul, lakini maf'ul neno lenyewe limetokamana na neno hilo hilo lilokuwa kabla yake. Ndio ulama wakatuambia neno hili litakuwa ni maf'ulun mutlaq. Na ulama watuambia vile vile kuegemezwa neno hili la ilma kwenye al-yaqin ni katika mlango wa kuegemeza kilichosifiwa kwenye sifa yake. Kwa maana itakuwa kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, ay kalla law ta'lamuna al-ilma al-yaqin, kwa maana haya yani sivyo hakika mtakuja jua, au kalla law ta'lamuna, law mungelijua al-ilma al-yaqin, kujua kihakika. Tayeb, jawabu lake liko wapi? Lau Mwenyezi Mungu anatuambia sivyo, lau mungelijua kujua kihakika, jawabu lake liko wapi? Ulama watuambia jawabu hapa limefutwa, jawabu hapa halipo, lakini makadirio yake ni kuwa lau mungelijua sasa kabla ya mauti yenu kujua kihakika kiyaqini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafufueni siku ya Kiyama na atawahesabu na atawalipeni juu ya matendo yenu, basi yasingeliwashughulisha nyinyi kule kujifakhirisha na kushindana katika kukithirisha mali na watoto, mkasahau kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali mungelikuwa na pupa katika kuihakikisha ibada na taa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kaipokea, anatuambia kwa Mtume alayhi salatu wassalam alikhutubu khutba, yeye mwenyewe aisifu Anas ibn Malik asema, khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutbatan ma sami'tu mithlaha qattu, Mtume amekhutubu khutba ambayo sijawahi kuisikia katu. Mtume atuambia, lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, lau wallahi nyinyi mngelijua ninayoyajua, basi mngelicheka kidogo na mngelilia sana. Hadithi hii ameitaja Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, sivyo lau mungelijua kujua kiyaqini kihakika, basi latarawunna al-jahim. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia kiapo na hapa kwa hakika nyinyi mtakwenda kuiona al-jahim siku ya Kiyama. Kwa hivyo ile lam ni ya taukid, ni lam ya qasam, kwa maana ya qasam. Kisha kilima hiki kikamaliziwa na nun ya taukid tena athaqila, kuzidi kuyasisitiza kuwa hakika mtakwenda kuiona aljahim fil akhirah. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia tena thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha hakika wallahi mtakwenda kuiona jahim aina alyaqin, yani kwa jicho la hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia kiapo kuwa mtakwenda kuiona jahim, moto huko akhira kesho. Kuiona jahim hiyo kihakika kuliko sisitizwa, mtakwenda kuona kwa macho yenu. Kwa hivyo hamtokuwa na shaka katika kuiona ile jahim, maanake ni hakika mtaiona kwa macho yenu kihakika. Thumma latarawunnaha aina alyaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mwisho wa sura hii, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa, kisha mtakwenda kuulizwa. Mwenyezi Mungu anayasisitiza kwa nun ya taukid athaqila, thumma latusalunna, wallahi, kisha mtakwenda kuulizwa yawmaidhin, siku hiyo, anin na'im, juu ya hizi neema alizowapeni Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ulimwenguni. Kisha Uksimu innakum satusaluna yawma alqiyama, Mwenyezi Mungu anatia kiapo kuwa mtakwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya yote yale ambayo mumeneemeshwa nayo hapa duniani. Kuna hadithi ameitaja Imam Tirmidhi katika sunani yake kwa isnadi aliyosahihisha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, hadithi ya Abu Huraira. Asema Abu Huraira kwa Mtume alayhi salatu wassalam siku moja asema, inna awwala ma yusalu anhu yawma alqiyama, yani al-abda min an-na'im, kitu cha kwanza atakachoulizwa mja katika neema alizoneemeshwa nazo hapo ulimwenguni, kitu cha kwanza atakachoulizwa siku ya Kiyama, an yuqala lahu, ni kuambiwa yeye, alam nusiha laka jismak, je, hatukupatia siha mwili wako? Wanurwiyaka min almai albarid, na tukakunywesha wewe kutokamana na maji yaliyotulia baridi, maji mazuri. Akumbushwa neema hizi alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwenye hadithi nyingine iliyokuja fi sahihi Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja mchana au usiku alitoka akapambana njiani na Abu Bakar na Umar, mawaziri wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume akashangaa na hali zao, akawauliza ni kitu gani kilichowatoa nyinyi katika majumba yenu saa hizi? Masahaba wale Abu Bakar na Umar wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, ni njaa. Njaa ndiyo iliyotutoa sisi majumbani mwetu. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, baada ya kuwafikiwa kushiba na kupata kilichokata kiu yao, Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi mtakwenda kuulizwa juu ya neema siku ya Kiyama. Nyinyi mmetoka kwenye majumba yenu mkiwa na njaa, yani njaa ndio iliyowatoa majumbani mwenu, kisha hamkurudi kwenye majumba yenu mpaka hii neema ya kula na kunya ilipowapata nyinyi. Hilo mtakwenda kuulizwa yaum alqiyama. Az-Zubair ibn al-Awwam, mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ilipoteremka aya hii ya mwisho, thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, alimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, fa ayu naimi nusalu anhu, ni neema gani tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama? Wa innama huma al-aswadani, ni hizi tu vyeusi viwili, yani tende na maji, kwa sababu tende ni nyeusi ikafanywa taghlibu kwenye maji. Maji si meusi, lakini ikapewa hukumu ya al-aswad kwa sababu ya taghlibu ya tende kwenye maji. Yani maji na tende hizi ndizo tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Hizi ndio neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuliza. Mtume atuambia ama innahu sayakun. Mtume amwambia hakika ya swala juu ya tende na maji litakuwa siku ya Kiyama. Nasalullah salamata wal afia. Haraka haraka katika fawaid tunazopata katika aya hizi ni kutahadharishwa, ndugu zangu Waislamu na wazee wangu watukufu, tunatahadharishwa juu ya kukusanya mali na kuyakithirisha bila kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yani kujisahau katika kwenda mbio kuyakithirisha mali, jambo ambalo likatusahauzisha sisi na likatupelekea sisi kuacha kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume alayhi salatu wassalam. Katika durus tunazopata katika sura hii kuna kuthibitishiwa adhabu ya kaburi pale Mwenyezi Mungu alipotuambia hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun, yani hili la kuwashughulisha nyinyi limewashughulisha mkajisahau na kumtii yeye mpaka mulipodirikiwa na mauti mkaajilia makaburi, kwa maana ya kuzikwa. Kalla sawfa ta'lamuna, sivyo hakika mtakuja jua, yani katika makaburi yenu. Vile vile katika durus tunazopata katika aya hizi kuna kuthibitishwa na kuwekwa wazi aqida ya kufufuliwa na uwajibu wa malipo baada ya hesabu na kutamkishwa. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, hapa kuna kutamkishwa. Vile vile twapata faida katika sura hii juu ya uwajibu wa kuulizwa mwanadamu juu ya neema alizoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hapa ulimwenguni. Akiwa ni mwenye kumshukuru Allah, huyo atakuwa ni mwenye kufaulu. Akiwa ni mwenye kukanusha neema hizo atapatilizwa.
Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie katika watu hao. Taib, sura ya pili inayofuatia katika utaratibu ni SURATUL-QA'RI'A. SURATUL-QA'RI'A. Sura hii jina lake ni Al-Qari'a, na imepewa jina hili la Al-Qari'a kwa sababu ya kuja neno hili katika aya zake, bali ndiyo aya ya kwanza Al-Qari'a. Ama sehemu iliyoteremka sura hii, SURATUL-QA'RI'A imeteremka Makka, kwa hivyo ni suratun Makkiya kwa ijmaa ya wanavyoni, na wametunukulia ijmaa hii zaidi ya mmoja katika ulama. Idadi ya aya zake, SURATUL-QA'RI'A ina aya 11 na vilma vyake ni 36 na herufi zake ni 158. Ama utaratibu wake, mpangilio wake ni sura ya 101 katika sura 114, na inaangukia sura hii katika juzuu ya 30. Makusudio ya sura hii ndugu zangu ni alhadithu an ahwali yaumi alqiyama, ni mazungumzo kuhusu kero na dhiki na mateso ya siku ya Kiyama na hali za watu katika siku hii. Kwa hivyo maudhu ambayo au maudhuat ambazo zimeishiriwa katika sura hii, kuna kutajwa kero na dhiki siku ya Kiyama, kuna kuthibitishwa malipo juu ya matendo, kuna na kubainishwa hali za wale suada, wale watu wema waliofaulu, na hali za wale wabaya waliohasirika. SURATUL-QA'RI'A kama tulivyoeleza kuwa aya zake ni 11 na sura yenyewe ni hii. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Al-Qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a yawma yakunu an-nasu kal farashi al-mabthuth wa takunu al-jibalu kal'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiyah. Maana ya kiujumla ya sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii takatifu akilifanya kubwa jambo la kiyama aliposema Subhanahu wa Ta'ala Al-Qari'a, yani al-qiyama, qiyama ambacho taqra'u nnas, kinagonga nyoyo za watu na kuwakera wao. Al-Qari'a. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia ni kitu gani hicho kiyama? Ni nini hiyo kiyama? Ni kitu gani hicho chenye kugonga? Al-Qari'a ni chenye kugonga. Kwa hivyo kiyama kimeitwa Al-Qari'a kwa sababu taqra quluba nnas, kiyama kinagonga nyoyo za watu, ule mshindo wake, basi kiyama kinagonga nyoyo za watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita al-qiyama kuwa ni al-Qari'a. Mwenyezi Mungu atuambia, na ni nini hiyo al-Qari'a? Ni nini hicho chenye kugonga? Na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ewe Muhammad hicho chenye kugonga kikubwa? Mwenyezi Mungu amwambia Mtume alayhi salatu wassalam, siku hiyo ni siku ambayo watatoka watu kwenye makaburi yao kama vile vijidudu vinavyokuwa usiku, vinavyofuata taa au vinavyofuata moto, nondo au nzige ambao wanakuwa usiku sehemu za taa au sehemu za moto, wakawa nzige wale au nondo wale wanafuatana na wametapakaa kwenye anga, wakipata sehemu ya moto wanatumbukia ndani yake. Siku ambayo yatakuwa majabali pamoja na ukubwa wake, pamoja na uzito wake, na ndiyo yaliyokitishwa kwenye ardhi na ndiyo yenye kuizuia ile ardhi isitingishike. Basi majabali pamoja na ukubwa wake yatakuwa kama sufi, yatakuwa kama pamba iliyochambuliwa inayopeperuka kwenye anga. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia hali za wale waja wema na wale waja wabaya katika siku hiyo. Akatwambia ama wale ambao mizani za matendo yao mema zitakuwa ni nzito, basi watakuwa katika maisha mazuri huko peponi. Ama wale ambao mizani za mema yao, mizani zile zitakuwa nyepesi, zikashindwa na maovu yao, hao watakuwa katika mahali pabaya, mashukio yao yatakuwa ni motoni, tena moto ambao kina chake kiko mbali sana. Watakuwa ni wenye kuporomoka katika moto ule kwa vichwa vyao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza Mtume, na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ewe Muhammad, ni kupi huko kuporomoka? Huo moto wenyewe wa Hawia ni upi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ni moto ambao uharara wake na joto lake na ukali wake ni mwingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukichambua aya baada ya aya, kaifungua sura hii kwa kilima hiki cha Al-Qari'a. Kwa hivyo Al-Qari'a ni moja katika majina ya siku ya Kiyama. Al-Qari'a ni moja katika majina ya Kiyama, na Kiyama kimepewa jina hili la Al-Qari'a kwa sababu Kiyama kinagonga nyoyo za watu na kuzifadhaisha, na hapo ni pale parapanda itakapopigwa. Mwenyezi Mungu akatuambia mal qari'a, ni kitu gani hicho chenye kugonga, hicho kitu chenye kufadhaisha? Yani kwa lugha ya mkato, kiyama ni nini? Al-Qari'a, chenye kugonga, kinachogonga. Mal qari'a, ni kipi hicho chenye kugonga? Yani nyoyo za watu ni kipi kiyama? Yani kiyama ni nini? Aya inayofuatia, wama adraka mal qari'a, na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ewe Muhammad hicho chenye kugonga ni nini? Wama adraka mal qari'a, na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ewe Muhammad hicho chenye kugonga ambacho ni kikubwa, ambacho ni chenye kufadhaisha. Aya hii ni kama ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Haqqa alipotuambia al-Haqqa mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa. Katika majina ya Kiyama vile vile ni al-Haqqa. Na kwa nini Kiyama kimeitwa al-Haqqa? Maanake ni kweli kuwa Kiyama kipo na kitatukia na kitawateremkia viumbe. Kwa hivyo Kiyama ni haki, kitu kipo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia al-Haqqa mal-Haqqa wama adraka mal-Haqqa. Ni kama hizi aya al-Qari'a mal-Qari'a wama adraka mal-Qari'a. Yani al-Qari'a kinachogonga, mal-Qari'a ni kipi chenye kugonga, wama adraka mal-Qari'a, na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ni kipi chenye kugonga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubainishia. Kwa hivyo hili ni swala ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitayarisha ili watu wawe wako tayari kuyapokea yatakayofuatia. Mwenyezi Mungu akatuambia yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku hiyo ya mfadhaiko, siku hiyo ya Kiyama, siku hiyo ya Al-Qari'a, yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, yani watu watatoka kwenye makaburi yao Huku wako kwenye mfadhaiko, watatoka kama alfarash. Alfarash ni nzige au nondo au hasharat, vijidudu vile vidogo ambavyo vinakuwa usiku vinafuata taa au moto, vikawa vinatumbukia kwenye moto, na vidudu vile vinakuwa vinatembea, vimetapakana, vimetawanyika katika anga, na vinakuja zaidi wakati wa mwangaza, yani panapokuwa na taa ama moto. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifananisha hali ile na hali ya watu katika siku ile kama alfarash, kama vile vijidudu vinavyokuwa katika taa ama moto, vinakuwa vingi na vinakuwa vimetapakaa na vimetawanyika. Kwa hivyo siku hiyo ni siku ambayo watu watatoka kwenye makaburi yao kama alfarash, tena almabthuth, ambao ndege wale au vidudu vile vimetawanyishwa na kufarikiana. Kwa hivyo watu watatoka kwenye makaburi yao kama vile vijidudu vile vinavyokuwa katika moto au vinavyokuwa katika taa kwenye anga, vimetapakaa, vimeenea. Na yalipokuwa majabali pamoja na ukubwa wake na uzito wake na uthakili wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahofisha kukubwa zaidi kwa kutupatia habari yatakayofanyiwa hayo majabali. Na nyinyi mwayajua haya majabali kwa ukubwa wake na uzito wake na kuwa ndio yaliyozuia ardhi hii isitingishike. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hayo majabali siku hiyo yatakuwa namna gani? Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, yani yatakuwa majabali kama pamba au sufi iliyochambuliwa iliyopeperushwa kwenye anga. Inakuwa namna gani? Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ukubwa wake na ukubwa wa utendakazi wake na hatari ya siku hiyo na ukubwa wake na mateso yake. Kwa hivyo ni siku ambayo watu watatoka kalfarashi almabthuth, watu wamefadhaika, hawajui pa kuenda, wanatofautiana, huyu aenda huku na yule aenda kule. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, na haya majabali pamoja na uzito wake yatakuwa kama pamba iliyochambuliwa iliyopeperushwa. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameambatanisha utajo wa watu na utajo wa majabali. Yani hapa kana kwamba Mwenyezi Mungu anatutanabahisha juu ya hichi chenye kugonga, yani kiyama, athari yake kwenye majabali, kiasi kwamba majabali yatakuwa kama sufi iliyopeperushwa. Vipi itakuwa hali ya watu wakati watakaposikia kishindo kile, watakaposikia hiyo alqari'a, watakaposikia alqiyama kimesimama na kukiona. Kwa hivyo adhabu kali, tena adhabu kali kwa mwanadamu ikiwa hatodirikiwa na rahma ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia, yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinu. Baada ya kutueleza hali za siku ya Kiyama, hali za watu na hali za majabali, na ikiwa majabali kwa uzito wake hali yake ni namna hii, kefu watu. Fal amru jiddu khatir wal khatbu jalal. Mwenyezi Mungu atuambia fa amma man thaqulat mawazinu, ama yule ambaye thaqulat mawazinu, mizani zake zitakuwa nzito za mema yake, yani mizani yale mema yake yakawa ni mingi zaidi, yakateremka chini na yale maovu yake yakateremka yakapanda juu, kuonyesha kuwa mema yake ni mengi kuliko maovu yake. Munasaba wa aya hii na iliyokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoieleza kiyama kuwa hali yake ni hii. Hali gani? Yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Akawagawanya wanadamu sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Sampuli ya pili, wa amma man khaffat mawazinu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fa amma man thaqulat mawazinu, Ama yule ambaye mizani za mema yake zitakuwa ni mzito zikashinda maovu yake, huyu yuko katika maisha mazuri. Fahuwa fi ishatin radhiya, huyu atakuwa katika maisha mazuri peponi, maisha ambayo atayaridhia. Aya hii ni kama ile aya katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu atuambia faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Ama yule ambaye mizani zake zitakuwa mzito za mema, basi faulaika, watu hao, humul muflihuna, ndio walionali saada, hao ndio waliofuzu na ndio waliofaulu. Hadithi iliyopokewa na Abu Sa'id al-Khudri na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao, alioitaja alimamu Muslim katika sahihi yake, walioipokea masahaba hawa wawili kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume atuambia baada ya wale watu wa janna, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, wale watu wa janna watakapokuwa wameingizwa janna, basi atanadi mwenye kunadi. Kauli mbili, ima ni Allah subhanahu wa ta'ala, kuna kauli ni malaika amewakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, yunadi munadin, atalingania mwenye kulingania. Na wanavyoni wana kauli mbili katika aya hii, antilkumul jannatu urithumuha mpaka mwisho wake. Ulama watuambia huku kulinganiwa ima ni kabla ya kuingia janna, ndio wanaonyeshwa janna yenu ndio ile pale, au ni baada ya kuingia ndani ya janna, kwa khilafu zilizoko. Ila Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia atalingania mwenye kulingania, akiwaambia watu wa janna, ima baada ya kuingia au kabla ya kuingia, wanapewa maneno haya mazuri ambayo yanawapatia utulivu katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalingania au ni malaika akiwaambia, inna lakum an tasihhu fala tasqamu abadan, hakika mnao nyinyi watu wa peponi, antasihu, kuishi kwenye afya njema, kuishi kwenye siha nzuri, fala tasqamu abadan, hakuna kugonjeka, hakuna kushikwa na maradhi ndani ya pepo tena milele. Yani hapa nyinyi ni kuishi kwenye siha na afya, hakuna kabisa kugonjeka, la kuumwa na kichwa, la sijui kuendesha, la sijui la, hakuna maradhi ya aina yoyote tena milele. Wa inna lakum an tahyau fala tamutu abadan, na hakika mnao nyinyi kukaa hai na kubakia milele, fala tamutu abadan, hamutoondoka milele. Maana yake kufa kuisha, nafasi ya kufa ilikuwa ni duniani, sasa hapa hakuna tena nafasi ya kufa. Watu wa peponi hawana kufa na watu wa motoni, nasallallahu salamata wal afia, hawa pia hawana kufa. Wa inna lakum an tahyau, na hakika mnao nyinyi kukaa milele na kubakia uhai, kubakia hai, fala tamutu abadan, hamtofariki na hamtokufa milele. Wa inna lakum an tashibbu, na hakika mnao nyinyi kubakia mabarobaro, fala tahramu, hamutokuwa watu wazima, hamutozeeka, hamtokuwa wakongwe, mtabakia katika hali ya ubarobaro tena abadan, milele. Wa inna lakum an tan'amu, na hakika mnao nyinyi kuneemeka, fala tabasu abadan, hamutopatwa na hali nzito kabisa kwenye janna. Kwa hivyo yule ambaye matendo yake yatakuwa mengi zaidi mazuri, matendo yake mazuri yatakuwa ni mengi zaidi, yani ile mizani ya matendo yake mazuri na mabaya, yale mazuri yake yakawa ni mengi na ni mazito zaidi kuliko yale maovu yake, huyo atakuwa katika maisha ya raha, atakuwa katika maisha mazuri peponi, maisha ambayo atayaridhia mwenyewe. Wa fil muqabil, wa amma man khaffat mawazinu, ama yule ambaye mizani zake zitakuwa nyepesi, yani mizani za matendo yake mema, yale mazuri yake aliyoyafanya ulimwenguni yakiwa ni kidogo kiasi kwamba yakapanda juu, na yale maovu yake yakawa ni mengi yakateremka chini, Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani zake za mema zitakuwa hafifu, zitapanda juu, zikashindwa na matendo mabaya, farajahat sayiatuhu ala hasanati, yani yale maovu yake yakashinda yale mazuri yake, tena ikiwa ana mazuri au hana mazuri kamwe, nasallallahu salama. Mwenyezi Mungu atuambia fa ummuhu hawiya, huyu mashukio yake, maskani yake itakuwa ni katika sehemu ya mbali kabisa, sehemu yenye kina, sehemu ambayo atakuwa ni mwenye kuporomoka kwa kichwa chake, yani ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atuambia fa ummuhu hawiya, mama yake huyu. Na kwa nini moto uitwe ni umm? Kwa nini hali hii ifananishwe na hali ya mtoto kwa mamake? Kwa sababu mtoto kwa mamake ni mwenye kulazimiana na yeye, hasatan wakati wa dhiki. Mtoto anamkimbilia mama yake na kumkumbatia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia fa ummuhu hawiya, hii ni ishara kuwa mtu huyu atakuwa ni mwenye kulazimiana na moto, hatouepuka. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia fa ummuhu hawiya, huyu mashukio yake na maskani yake itakuwa ni hawiya, yani katika moto. Na moto umeitwa hawiya kwa sababu atakuwa ni mwenye kuporomoka kwa kichwa chake mpaka kufika kwenye kina cha moto huo, nasallallahu salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, wama adraka ma hiya, na ni kitu gani kilichokujulisha wewe ewe Muhammad ni nini hiyo hawiya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya kubwa jambo la moto, akimwambia mtume wake wama adraka ma hiya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume alayhi salatu wassalam, hiyo hawiya ni narun hamia, yani ni moto ambao umefika kilele cha uharara wake, moto ambao umefika upeo wa ukali wake. Aya hii ni kama aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Mu'minun, waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Ama yule ambaye khaffat mawazinuhu, mizani za mema yake zitakuwa nyepesi zikashindwa na maovu yake, basi faulaika, watu hao ndio wale ambao kwamba khasiru anfusahum, waliozitia khasara nafsi zao, fi jahannama khalidun, watakuwa katika moto wa jahannama milele. Nasalullah salamata wal afia. Mtume alayhi salatu wassalam katika kutuonyesha hatari ya moto siku ya Kiyama, hatari ya moto wa jahannam, Mtume alayhi salatu wassalam anatupigia mfano, na Mtume alikuwa ni mzuri kwa kupiga mifano. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, narukum hadhihi allati yuqidu ibnu adama, moto wenu huu ambao anauwasha mwanadamu hapa duniani, juz'un min 70 juz'an min harri jahannam, ni sehemu moja katika sehemu 70 katika uharara wa moto wa jahannam. Qalu, masahaba wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, wallahi in kanat lakafiyatan ya Rasulullah, yani wallahi lau huu moto ulioandaliwa akhira ni kama mfano wa huu moto wa hapa duniani, basi watosheleza, kwa sababu huu moto wa duniani wateketeza. Yani ikiwa huu moto ulioandaliwa akhira ni kama mfano wa huu moto wa duniani, basi watosha kuteketeza. Basi Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia masahaba, fa innaha fudhilat alaiha bi 69 juz'an, yani huu moto wa akhira umezidi nguvu, umezidi uharara wake, kuzidi uharara wa moto wa duniani huu mnaotumia nyinyi kwa sehemu 69. Subhanallah, kulluha mithlu harriha, yani kila sehemu katika moto huo ni mfano wa uharara wa moto wa duniani ambao anauwasha mwanadamu.
Yani Mtume alayhi salatu wasalam anatukurubisha sisi. Tena ulama watuambia huku Mtume kutaja 70 ni hisabu ya kutukurubisha tu sisi kufahamu uharara wa moto wa Jahannam na ukubwa wake na ukali wake, lakini moto wa Jahannam ni zaidi zaidi ya kusawirishwa. Tukimalizia ndugu zangu, durus ama fawaid tunazopata katika sura hii, kwanza kabisa kuna kuthibitishiwa kiyama, kuwa kiyama ni kitu kipo na ni kitu cha haki, na kuthibitishiwa vile vile kero lake na dhiki zake, pale Mwenyezi Mungu alipotuambia alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush. Vile vile katika durus tunazopata katika sura hii tunathibitishiwa kupatikana kufufuliwa, yani jambo la kufufuliwa ni jambo lipo, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, hapo ni baada ya watu kufufuliwa. Kwa hivyo sisi Waislamu itikadi yetu na ndio itikadi sahihi na ndio imani ya sawa, kuwa baada ya kufa kuna kufufuliwa. Kwa hivyo yale ni maisha ambayo twaishi ndani ya kaburi, maisha ya barzakh, na ndio utangulizi wa maisha ya kesho, lakini tuna itikadi vile vile ya kufufuliwa. Kwa hivyo sisi si kama wanavyoitakidi wengine kuwa mtu akifa kazi yake kwisha, ndio mwili ukawa unachomwa, wakihisi kuwa hakuna maisha baada ya pale. Lakini itikadi ya mu'min, imani ya Kiislamu ni kuitakidi kwa kuna na kufufuliwa. Kwa hivyo hili liko wazi katika sura hii pale Mwenyezi Mungu alipotuambia yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth. Vile vile katika faida tunazopata na darasa tunazopata katika sura hii kuna kusimamishwa kwa mizani ili kupimwa yale mazuri na yale mabaya. Kwa hivyo kuna kuthibitishwa mizani siku ya Kiyama. Matendo yote ambayo anayafanya mwanadamu hapa duniani yatakwenda kupimwa, na ulama watuambia kupimwa kwenyewe ni kama namna alivyobainisha Mtume alayhi salatu wassalam kuwa haya matendo yatatiwa kiwiliwili, yani haya matendo mazuri yatakuja kama sura ya kimwili, na vile vile matendo mabaya yatakuja kwa namna hiyo. Kwa hivyo yatawekwa kwenye mizani, yatapimwa. Kwa hivyo kuna kuthibitishwa mizani ya siku ya Kiyama. Kama vile kuna kuthibitishwa katika sura hii malipo juu ya hayo matendo, malipo juu ya hayo matendo, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Kwa hivyo kuna kuthibitishwa katika sura hii malipo juu ya haya matendo. Kwa hivyo matendo yetu ndugu zangu hayaendi patupu. Utakachokifanya kizuri utakwenda pambana nacho, utakachokifanya kibaya utakwenda kupambana nacho, na kikubwa kidogo, yote hayo mtakwenda kupambana, yani yote haya tutakwenda kupambana nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Katika fawaid tunazopata katika aya hizi, hapa kuna kuhofishwa wanadamu na Jahannam. Mwenyezi Mungu alipotuambia wama adraka ma hiya fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Kwa hivyo kuna kuhofishwa viumbe na moto wa Jahannam. Na vile vile kuna mazungumzo yamekuja katika sura hii ya kuzungumziwa tabia na necharali ya moto huu pale Mwenyezi Mungu alipotuambia wama adraka ma hiya narun hamiya. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke mbali na atukinge kutokamana na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto. Bali ilikuwa ni ada yake Mtume alayhi salatu wassalam, kila anapohitimisha sala yake alikihitimisha kwa dua hii: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min sharri fitnati al-mahya wal mamat. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale wenye kuyasikia mazuri na kuyafata na wale wenye kuyasikia maovu na kuepuka. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Astaudiukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatima a'malikum. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.